Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan amefariki. Shirika la habari la Imarati WAM limeripoti muda mfupi uliopita na kusema amefariki akiwa na umri wa miaka 73. Wizara ya Masuala ya Rais inatangaza kuwa kutakuwa na siku 40 za maombolezo rasmi na bendera nusu mlingoti na siku 3 kufungwa kwa wizara na mashirika rasmi katika ngazi ya shirikisho na serikali za mitaa na sekta ya kibinafsi. Taarifa inaeleza. Sheikh Khalifa ambaye amekuwa akiugua kwa miaka kadhaa kulikosababishwa kwa muda mrefu aache kujihusisha na shughuli za kila siku, alimwachia mikoba kaka yake ambaye ni mwanamfalme wa Abu Dhabi Mohammed bin Zayed ambaye ndiye anaonekana kama mtawala kwa muda huu. Sheikh Khalifa ambaye ni nadra kuonekana kwenye picha rasmi au kwenye hafla za umma kwa miaka mingi, alimrithi baba yake na mwanzilishi wa UAE Sheikh Zayed mnamo mwaka 2004. Alipata kiharusi mwongo mmoja baadaye na kumweka mbali na watu tangu mwaka huo. Ni taarifa ya rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu anaitwa Khalifa, na tunajua kwa kule kwao imekuwa ni mila na desturi wenyewe kuweza kurisishana madaraka. Yaani kama yeye hivyo amerisishwa na babake, mwisho wa siku na yeye ameweza kumwachia kaka yake kiti hicho cha ufalme. Hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Instagram. Huyu anaitwa Case anasema kuna familia zimebarikiwa jamani. Huyu anaitwa Kiswaswado anasema ngoja tuone wanaojifanya wanamjua leo tutakoma. Samaleko. Anaitwa Ruyait anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ala amrehemu, amsamee makosa yake, amghufirie dhambi zake, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, ala amlaze mahali pema peponi. Amin rabbil alamin. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na kifo cha huyu rais wa Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu. Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Inkmedia TZ, TikTok Inkmedia TZ, YouTube channel Inkmedia TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata updates zetu mbalimbali.